And so something like a soap opera has been unfolding here with regards to Catherine and Truphena. So what we just discovered is that the man who married Catherine is somebody we know. He is husband to Rachel. Rachel is that woman with the fused hands and feet. She had jiggers, a lot of them, but her hands and feet were fused. And she used to sell sugarcane. And she didn't have a child. So that is the man, apparently, who married Catherine. And now Catherine is staying in the house that we built. You have been here, Uncle Didi? Oh, my goodness.
While they were building the house.
Yeah, and it was raining. So we built this house for that man. And the reason we built the house is because his wife was so jiggered. Her name was Rachel. And oh, sasa hawa tutajua wako wapi? And this was the old house. They were staying here. Guys, I'll put a link to the video for Rachel so that you can see if you cannot remember. But Rachel stayed here, and we came and the roof was so bad, and this structure looked like it could fall on them. So we built them that house. And now, apparently, the man chased away Rachel and married Catherine. Yeah, this was the house. This is where the husband stayed with Rachel. Yeah, you can look at the roof. This is the roof. This is where they stayed. And this place was a jigger den. So we decided to build them a house. Yes, in fact, they stayed on this side and nobody ever came to this other side. So then the place was so full of stuff. It was so stuffed with a lot of things. And here is where the bed frame was. And we moved them. So now Chiram, her other name is Chiram. She's actually Catherine, and she's mother to Emmanuel. That is the same girl who was raped, an underaged girl raped by somebody who had AIDS. And after raping her, fortunately, she did not contract the virus. The man ran away because of the police were after his heels, and then he ran away. So she has been staying with her mother together with her son, Emmanuel. And her mother is so hurt. She's so disappointed because her daughter is now pregnant with a man. And he is an elderly guy, by the way. He's not a young person. I think Catherine loves old people. I think she has this fetish for old men, because the person who raped her, well, that was just rape, but he was also an old man. So we have a connection here, guys.
We have been seeing some of these things on TV. This is the brother to Catherine. Washington is the name.
Bayanzana.
Oh. Sasa tu wanaenda kwa watu wa ukoo yenu wakidanganya ati yao wapee chakula waletee mama na wanakula.
Eh, eh, eh.
Nibwo bakhola achiche mbekho nakule vyakhulia.
Ah,
Bye.
aka anafanya hiyo sasa ndio biashara aka anafanya.
Na unajua Chiramu sasa anafuata akili ya mwanaume.
Na sasa
Aha, mwanaume ni special lakini ni khajanja.
Ni khajanja, ni special lakini khajanja. Eh. Huyo hawezi.
Kwa familia kamechukua around wanawake watatu kwa familia tu moja.
What?
Moja.
Oh. So he's married three women from one family. And he is a little bit out there, but he is very, he's streetwise, street smart, no, not really street, village smart. They're those people who are really special, but they're shrewd or clever if you want, or just cheeky. You can't place him. You can't play with him. You'll see him special and think he's a good man, but he's a little guy. So we know him. And now majirani wanasema nani alienda wapi huyo mama?
Wametoka tu saa hii.
Ah, huyo mama mwingine kuuliza.
Nini huyo mama mwingine huyo Rachel. Huyo anauzanga miwa anaitwa Rachel.
Right.
Rachel.
Rael.
Anasema tu alitoka sijui penye alienda.
Alitoka tu akaenda.
Lakini ni kama ako kwao.
Oh. Oh. So Rachel just disappeared. She went back to her parents. Lakini si wamesema Rachel ametakuwa akitafuta Chiramu na panga.
Hata kuna wakati alikujako nyumbani.
Huyo Rachel kusema mtoto wenu arudi nyuma.
Tafuta.
Sasa alipata maybe mami. Sasa ndio mi madhe aliniambia wamekuwa hapo akagombana kabisa.
Rachel ndio wanagombana na Chiramu ama na mama.
Sasa na madhe. Sasa alikuwa anaambia madhe akuje achukue Chiramu huko.
Amrudishe nyumbani.
Oh.
Sasa hiyo wakati ndio nikakuja nikatafuta tafuta huku. Siku ya kwanza sikumpata, siku ya pili nikakaa hapa kwa hii boma karibu mpaka saa 1 hawakuwa wamekuja.
Oh. So, oh.
Oh.
So, in fact, Rachel went to Trufena's home to really fight Trufena and told Trufena, "Tell your girl to come back home." Habari yako? Wewe unaitwa nani? Wilson.
Ombuso mbwa.
Ombuso. Ombuso Mbwayo. Wewe unasoma wapi, Ombuso? Huko. Ah.
Uko pipi? Eh? Uko grade?
6.
Grade 6.
Au wameenda wapi?
Kuja uone baba.
Hujui mahali wameenda? Ombuso Mbwayo. Oh.
Na huyo mama anauzanga miwa ako wapi?
Huyo Rachel.
Huyo mwenye anauzanga miwa, huyo mshosho mwenye anatokanga hapa anauza miwa, ameenda wapi? Eh?
Ametoka.
Ametoka.
Eh.
Acha tu.
Ameenda huko juu.
Ameenda huko juu.
Eh.
Acha tuulize hao wakubwa. Kuja uchukue switi.
Ah.
Wanasema asante.
Kuja uone.
Sema asante.
Hao wameenda wapi? Umewaona?
Wanafanya hivi. Ndio, asante.
Alienda tu huko juu. Asante.
Huyo mbaba na mama
Ombuso Mbwayo.
Ah ah.
na bibi yake naye.
Alimfukuza.
Oh, alimfukuza kitambo. Huyo Rachel.
Ule mama.
Anaitwa Rachel ama Rael?
Rael.
Oh, anaitwa Rael.
Rael alienda. Na huyu mwenye ako mgeni,
Ako kwao.
huyu mgeni pia ako kwao.
Alienda siku gani?
Kitambo tu.
Ah, ah.
Ah.
Sasa wewe hujui sheria zao.
So, yeah, he chased Rachel away and then married Catherine. Now Catherine is pregnant, and Rachel now went to face.
Kuna mama mwingine alikuja huko, alikujako naye huko huyo kijana. So pia anatoka huko Munda, sijui ni kwake ni wapi.
Ah, oh,
Huyo mama.
okay.
And if
Anasema tu anatoka hapa Munda.
If Rachel finds Chiram, she can beat the hell out of Chiram with her fused hands. Because if she can slash you with that foot, you know, you can really bleed. Eh? Or if she beats you with that, because the hand is fused, the fingers are fused, and so you know.
Hata mwanzo tukikuja Alituambia mzee anamsumbua kwa wanawake.
Taking my husband.
Akisema hata kuna mwingine alikuja hapa wapigana na hiyo mikono akawa anamnyoa.
Yeah. Yeah. She actually mentioned something. She said, this guy, the way you see him, he has infidelity. He has girlfriends. And we looked at him and he looked so dirty, so we didn't even believe that. She said she beat, si alisema alipiga.
Eh, alisema alimpiga, nikamwambia sasa ukifanya tu hivi, si unakata mtu na damu we anacheka, alafu anakuambia wewe.
She was bragging about beating some woman who was trying to get her to snatch her husband. So finally, Catherine snatched him anyway. But so we'll be back, guys. We will go, but we'll come back. We are told she's pregnant. We just want, at least we know she has a house that we built. Okay, so we will come so that we can see where we can help. But at least the son, Emmanuel, is okay with the grandmother. Lakini Emmanuel anasumbua huko.
Amezoea kidogo, amezoea.
Siku hizi halali na asumbui.
Asumbui.
Juu nimekuwa huko juzi, ni kama hata alikuwa ameenda kucheza. Na hiyo ameweka hiyo nguruwe yake ameficha.
Eh, anachezanga na huyo wangu.
So yeah, Emmanuel is in safe hands. And so we will be taking a basket to Truphena. We were there recently. We'll do that again so that they can enjoy Christmas, and then we'll see what to do after Christmas. Okay. Sawa sawa. So this is husband to Lynn. Well, Lynn ako wapi?
Ako kwao.
Umekuwa huko juzi?
Ah, niliambiwa tu ako huko. Ako huku, not kwa nyanya yake.
Ako kwa nyanya yake Na mtoto.
Eh, mwa. Eh.
So his wife is called Lynn. We also support her. She went to her grandmother's place with the son. Kijana alikuwa anaitwa David.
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 Eh.
Ni sio David, ni Davis.
Davis.
Wewe umesahau hata mtoto yako jina.
Kama upeleki huko sukari.
Ah, niliongea, nimeongea ko na yeye last week.
Sasa umejua ungesema nimempelekea yako nguo ya Christmas. Sasa watoto wanafurahishwa.
Sasa niliongea na yeye nikamwambia niko na shilingi 500, jishikilie na hiyo. Nikamtumia.
500 ni chakula.
Eh,
Na nguo.
Okay.
Yenye nilikuwa nimefanya.